Japo mtazamaji, na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Tunaanza na taarifa kutoka Ikulu ya Rais ambapo Rais Uhuru Kenyatta hii leo katika kikao na wanahabari amesema kuwa suala la usalama na biashara litaangaziwa kwa kina katika ziara ya Rais wa Marekani Barack Obama mwishoni mwa wiki hii. Akiwahutubia wanahabari katika Ikulu ya Rais amesema kuwa Wakenya ni wawekezaji na wawekezaji hawana budi kuchukua fursa hii mwafaka. Aidha, Rais alisema kuwa anatarajia ziara ya Rais Obama itaboresha biashara pamoja na utangamano wa Kenya na nchi ya Marekani.
This is our event, all of us. As Kenyans, we have the opportunity to learn from the experience and expertise of some of the world's top business development experts and leaders, and to share with them our own achievements and success stories. As entrepreneurs, we will have the chance to meet them in sessions, to pitch our ideas and to grow the scale and impact of our enterprises. Investors will find opportunities for decent returns in some of the world's most cutting-edge, innovative, and responsive solutions to be shared at this summit. To welcome our guests and friends with the hospitality that they deserve, we have had to plan most carefully. I'm glad to say that my government and our partners have devoted great care to these arrangements and that our work has been rewarded with commitments from over 1,400 participants, as well as a large delegation from the United States that will be accompanying President Obama. It is an inspiration to note that out of the 1,400 delegates that will be participating, a fifth of them will be Kenyans and half will be African.
Tukielekea kaunti ya Nyeri sasa, viongozi wa kaunti hiyo wamempa kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale makataa ya siku 7 kutoa majina ya wafadhili wa ugaidi hapa nchini. Viongozi hao wakiongozwa na mbunge wa Kieni Kanini Kega wamesema kuwa iwapo Duale hatatekeleza ahadi aliyotoa kwa Wakenya baada ya mauaji ya Garissa mwezi Aprili, wataandaa mpango wa kumtimua kutoka kwenye kiti cha kiongozi wa wengi bungeni. Kufikia sasa kaunti ya Nyeri imepoteza zaidi ya watu 35 kwenye mashambulizi ya kigaidi kunradhi. Aidha, viongozi hao wamewashtumu viongozi wa Kaskazini Mashariki kwa kukosa kuchukua hatua madhubuti kukomesha maangamizi hayo.
There is an attempt by Northeastern leaders, residents and its leaders to scare other Kenyans from moving there. We resist these attempts and clandestine maneuvers. As we know, Kenya is one country and Kenyans can live anywhere.
We are giving him an ultimatum, Honorable Duale, of 7 days. Should he not comply with our demands to hand over the list of terrorists, their financiers and sympathizers as promised, we'll mobilize both sides of the house to censor him with the name of removing him as the majority leader of the Jubilee government in the house. One of us from Nyeri will move a substantive motion when the National Assembly resumes its sitting next week on Tuesday.
Kaunti ya Mandera ni lazima iwape fidia wale waliuliwa kule Nyeri, walikuwa breadwinners. Kaunti ya Mandera maana ndio ilikataa kuwapatia security ya kutosha. Tunasema hiyo kaunti ipatie fidia ama compensation familia hizo zote za Nyeri ambazo zilipoteza wapendwa wao.
Tukiingilia masuala ya usalama sasa, mwanajeshi mmoja katika kaunti ya Mandera amenaswa akidaiwa kuuza zaidi ya risasi 300 za bunduki aina ya G3 kwa afisa wa magereza katika kaunti hiyo. Washukiwa wanaohusika kwenye sakata hiyo wamekamatwa na kikosi maalum cha jeshi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Mandera Mashariki. Aidha, maafisa wa KDF wamechukua mkoba huo uliokuwa na risasi hizo zinazodaiwa kuuziwa afisa wa magereza. Akizungumza na wanahabari baada ya kisa Hicho, kamishna wa kaunti hiyo Alex Olenkoyo amesema ni jambo la kutia hofu kwamba wapo walinda usalama wanaofadhili makundi ya wapiganaji kwa njia moja ama nyingine.
Ni Kulei ndio. Sasa wanasema wataeleza mkubwa wako na shida. Kwa hivyo walisema wanataka ona mkubwa, na alisema andikia kitabu. Kwa hivyo sasa
Kwingineko, mwanapatholojia aliyeufanyia uchunguzi mwili wa msichana aliyeuawa mnamo Agosti mwaka 2008 mjini Naivasha ametoa ushahidi wake katika kesi inayomkabili Geoffrey Matheri almaarufu Fongo. Kulingana na mwanapatholojia Daktari Peter Ndegwa, marehemu Naomi Wanjiru alifariki kutokana na majeraha ya kisu mikononi, kwenye kifua na nyonga. Matheri ambaye alikiri kuwanyonya damu na kula nyama ya wanawake aliyowateka nyara alimtaja askofu mmoja mjini Naivasha kama aliyempa jukumu la kutekeleza vitendo hivyo. Kesi hiyo imesikizwa leo katika mahakama moja mjini Nakuru. Sasa kwa taarifa ambayo itakujia baadaye jioni, walisafiri kuvuka mpaka kujaribu kuleta amani nchini Somalia. Ni wanajeshi wa Kenya waliojitolea kushiriki katika vita vya kwanza kati ya Kenya na nchi jirani. Lakini licha ya ukakamavu wao, wengi husahau mafadhaiko wanayopitia wakiwa vitani na jinsi familia zao hushindwa kujua iwapo wapendwa wao wako hai au wamefariki. Mwanahabari Saida Swaleh alipata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanajeshi hao waliorudi nyumbani na kutuandalia makala maalum, Kiwewe cha Ujasiri. Makala hayo yatapeperushwa jioni ya leo baada ya taarifa za KTN Leo.
Nothing can prepare you for what actually war is, however much you are trained.
Tunahimidi kwa muda, lakini kwa sababu sisi wanadamu, inafika pahali pia kule kujipinda kunafika mwisho.
Nilikuwa nafikiria venye ako huko, juu nilikuwa na watoto wakubwa, watoto walikuwa na stress, nilikuwa na wengine wadogo mapacha walikuwa na stress. Unaweza kuta mtoto anastuka tu siku anaita baba. Sasa unafikiria sana, kwa nini huyu mtoto amefikiria babake? Unafikiria kweli kule ako hai ama ameaga.
Ndio kukawa na umuhimu wa kuwa na vikao kama hivi vikiwa vimeanzishwa mwanzo katika kambi ya jeshi ya Thika Engineers, ikiwapa fursa wanajeshi kutoa donge linalosakama mawazoni na kuwapa motisha wale waliojitolea kwa hali na mali.
Ni makala yetu maalum ambayo atakujia mwendo wa saa 1:30 baada ya taarifa za KTN Leo. Hutaki kukosa. Naitwa Mashirima Kapombe. Tuweze kuingia katika taarifa za leo mashinani baada ya matangazo haya ya kibiashara.